Naitwa Lino, nasoma chuo mwaka wa mwisho. Nina miaka 24. Siku moja niliitwa ofisini na lecturer wangu, anaitwa Dr. Idris Luke. Dr. Luke akaniambia mimi ni handsome sana, ana shida na uhandsome wangu. Akaniambia ana tafiti anaifanya ili aweze kupata uprofesa. Ni tafiti ya ajabu sana, lakini ndiyo aliyoichagua. Akaniambia anahitaji uhandsome wangu kwenye tafiti yake. Kwa shauku nikamuuliza kivipi? Akaniambia anafanya tafiti kuhusu wanawake. Akaniambia atanilipa, anahitaji nitongoze wanawake kwenye mazingira wasiotegemea kutongozwa, halafu nimpe ripoti. Akaniambia natakiwa kuanza na wanawake katika mazingira matano: bibi harusi siku yake ya harusi, mjane siku ya mazishi ya mumewe, mjamzito siku yake ya kujifungua, mlokole katikati ya ibada, na mganga akiwa kilingeni. Majibu yao yote ndiyo ripoti anayoitaka. Nikashangaa sana. Nikamuuliza Dr. Luke, hiyo ni tafiti ya aina gani? Dr. Luke akasema tafiti kuhusu wanawake na itajikita zaidi kwenye haiba, hulka na hisia. Lengo kuu likiwa ni kutaka kujua ni nini kinachoongoza maamuzi ya wanawake, yaani ni nini kinawasukuma wanapofanya maamuzi. Dokta akaniambia, najua kwa umri wako wewe sio mtoto mdogo, kwa vyovyote umeshawahi kushangazwa na wanawake, kama sio kwa walichokufanyia basi matukio kadhaa ambayo umeshuhudia wakiwafanyia watu wengine. Kuna msemo maarufu sana unasema wanawake hawajui wanachotaka. Kiufupi, tafiti yangu itakuwa imejikita hapo. Nikamuuliza, sasa hiyo kazi kwangu si itakuwa ngumu sana kwenda katika hayo mazingira ya kukutana na hao wanawake, nitawezaje? Dokta akaniambia, usijali, nitakusaidia. Mimi ninachotaka ni uhandsome wako tu, lakini nitakuandalia mazingira mengine yote na kila nyenzo itakayohitajika kukuwezesha kufanya hii kazi. Kwa shingo upande nikakubali, kwa kuwa bado niliiona ile ni kazi ngumu kidogo. Kutongoza wanawake katika mazingira yale yaliyonieleza si jambo dogo. Nikajiambia research nyingine bana. Basi nikakubaliana gharama na dokta, kila mmoja akaridhia. Kiwango cha pesa alichoahidi kunipa kidogo kilinishawishi kufanya ile kazi ya dokta, lakini nikamwambia hawa wanawake tunajisumbua tu, kwa mazingira haya watakayokuwa nayo wote watanikataa, hawawezi kunikubali. Dokta akaniambia, kumbuka ule usemi niliyokuambia kuwa ni usemi maarufu sana, wanawake hawajui wanachokitaka. Katika hawa wanawake wa mazingira matano niliyokueleza kuwa ndiyo tutakayoanza nayo, unaweza ukashangaa unakuja na ripoti ya kushangaza sana. Nikamwambia itakuwa ajabu sana. Dr. Luke akaniambia, unajua nilitaka kuifanya hii tafiti kwa sababu kwa umri wangu nimejitahidi kiasi kuwajua wanawake, lakini sikufanikiwa. Sasa asili ya binadamu, ubongo ndio huongoza maamuzi, na ubongo wa mwanadamu una uzito wa gramu 1400, yani kilo 1.4. Moyo ni pande la nyama lisilozidi gramu 500, yani nusu kilo. Mwingiliano wa hivi viungo viwili kwenye maisha ya mwanadamu ndio kila kitu, kwa sababu ni mjumuiko wa kinachohisi na kinachofanya maamuzi. Baadaye kadri tafiti yetu inavyoendelea utanielewa, lakini kaa ukifahamu maamuzi ya mwanamke na hisia zake anazijua yeye mwenyewe, hazitabiriki. Nikabaki kimya kwa maneno yale ya Dr. Luke. Nikabaki kimya kwa maneno yale ya Dr. Luke. Nikaanza kupata hamu ya kuifanya ile tafiti, sababu yote aliyonieleza ni mambo ambayo kweli wanawake wanayo. Dokta akaniambia kesho ni Jumamosi, tutaianza tafiti yetu. Speed, kujiamini na umaridadi wako ndio vitu vitakavyoniwepesishia tafiti. Vitu vingine nitakuwa na kucoach namna ya kuvifanya. Mimi nikabaki kimya huku natikisa kichwa changu kuitikia. Dr. Luke akaniambia kesho kuna harusi itafanyika The Dance Hall. Itakuwa ni miongoni mwa harusi classic sana. Nitakupa kadi uhudhurie, na utahudhuria kama mwakilishi wangu. Kwa hiyo utakuwa ni miongoni mwa wageni maalum na utapewa nafasi ya kuzungumza, kutoa nasaha kwa maharusi. Nikashtuka, nikamuuliza kuzungumza? Akaniambia acha uoga, fursa hii ya kuzungumza ndiyo nataka uitumie kumtongoza bibi harusi. Nikamuuliza nitamtongozaje mbele ya watu? Ukumbi si utakuwa umejaa watu wengi? Dr. Luke akasema nisikilize vizuri, mwanamke ili akukubali kuna sababu 1000 zinazoweza kumpelekea mwanamke kukukubali, lakini mwanamke anahitaji sababu moja tu ili kukukataa. Kwa hiyo usiogope chochote, kuwa huru, kuwa wewe, tumia kila fursa unayoijua unaweza kuitumia ili kumtongoza. Katika kitu ambacho mwanamke ni rahisi kukigundua ni kama mwanaume anamtaka, na akishagundua hilo, kama na yeye anakutaka, basi nguvu zote ataziweka kwenye kutaka kuthibitisha kuwa ni kweli unamtaka. Lakini kama hakutaki, ataanza kuchukizwa na kule kumtaka kwako. Lakini kama mwanamke hajui kuwa anakutaka au hakutaki, atakuwa haeleweki. Nitakupa maneno ya kuzungumza kesho utakapoitwa mbele kuniwakilisha. Yaani nilichotaka kuzungumza nitakupa ili ukakizungumze. Njoo kesho asubuhi hapa ofisini. Halafu nikisha kupa, kuwa huru, kuwa wewe. Tunachofanya ni research na si kwamba unamtaka kweli. Kwa hiyo kukubaliwa au kukataliwa kusikuumize kichwa. Nikamwambia kwenye ratiba ya harusi, kwa jinsi harusi zilivyo, napata wapi muda wa kuzungumza na bibi harusi ili nimtongoze? Lakini hata kama nikipata huo muda, namueleza nini mwanamke ambaye ndio kwanza ameamua kuanza safari ya maisha ya mpaka kifo kiwatenganishe na mwanaume wa maisha yake? Dokta akaniambia nisikilize, utongozaji hauna formula. Utongozaji ni sanaa, sanaa ya kumfikishia mtu ujumbe wa kuwa unamtaka. Sasa ni wewe utatumia sanaa gani ili ujumbe ufike. Japo namna ya ufikishaji huu ujumbe kwa kiwango fulani inachangia kukubaliwa au kukataliwa, na ndiyo maana unatakiwa uwe msanii mzuri sana wa hii sanaa. Kazi niliyokupa ni kwenda kumtongoza huyu bibi harusi. Kumtongoza sio lazima uzungumze naye. Kuna njia nyingi sana za kumweleza mwanamke kama unampenda bila kuzungumza neno lolote. Kwa shauku nikamuuliza kama njia gani. Dr. Luke akaniambia kesho asubuhi tukutane hapa ofisini, tutajadili mengi kabla sijakupa cha kwenda kuzungumza. Lakini kwa sasa nadhani uniache niendelee na ratiba zangu na wewe uendelee na ratiba zako. Nikamwambia dokta sawa. Basi nikatoka ofisini kwa dokta nikaenda kuendelea na ratiba zangu, lakini kichwani mwangu jukumu ambalo dokta amenipa lilikuwa likitawala zaidi mawazo yangu. Nikawa najiuliza, kama bibi harusi tu naona ni kazi kiasi hiki, vipi kwa mwanamke mjane siku ya mazishi ya mumewe, siku ambayo mtu anakuwa kwenye kilele cha huzuni, halafu umtongoze, si anaweza kukutukana au kukupiga na chochote atakachokuwa ameshika mkononi. Nikajiuliza maswali mengi sana. Nikajiambia tafiti nyingine bwana, hata kama ndiyo huo profesa, tafiti hii ni ya ajabu sana. Lakini nikajiambia dokta ana uelewa mkubwa sana kuhusu wanawake kwa jinsi nilivyomsikia akizungumza.
Kwa hiyo na mimi mpaka nimalize kutekeleza hili jukumu kwa hawa wanawake wote wa haya mazingira matano, nitakuwa nimejifunza mengi sana. Basi nikatafakari sana lile jukumu lililopewa. Nililitafakari siku nzima. Siku iliyofuata ikafika. Asubuhi nikaelekea ofisini kwa Dr. Luke kama tulivyokubaliana. Nilipofika nilimkuta dokta akiwa ameshika kikombe cha kahawa, amesimama kwenye dirisha pale ndani ya ofisi yake, anaangalia nje. Nilipogonga mlango, dokta akaniambia niingie. Nilipoingia ndio nikamkuta anaangalia nje kupitia dirisha. Nikamsalimia, akaniambia ho, ndio umekuja? Nikamwambia naam. Akaniambia keti kwenye kiti. Nikaketi. Dokta akageuka kutoka dirishani alipokuwa akiangalia nje, akaniangalia mimi. Akaniambia nisikilize kwa makini. Akaniambia nahitaji ujiamini, lakini usipitilize. Nasisitiza, tunafanya tafiti. Swala la kukubaliwa au kukataliwa lisikuumize kichwa. Jukumu lako ni kutongoza tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwa kuwa mimi nilialikwa kama miongoni mwa wageni maalum kwenye hiyo sherehe, kwa hiyo hata kukaa nafasi yangu itakuwa ni meza za mbele kabisa, na hapo ndipo wewe utaenda kukaa. Nitakupa karatasi kwa sharti moja, nataka usiifungue mpaka utakapopewa nafasi ya kuzungumza, ndio uifungue uanze kuisoma. Haina mambo mengi, na hakikisha unasoma exactly kilichopo kwenye hii karatasi. Nikamwambia sawa. Dokta akainua faili mezani kwake, chini ya faili akatoa karatasi akanipa, nikaipokea, nikaiweka mfukoni. Akaniambia sawa, kazi njema, utakuja kunipa majibu. Vaa kawaida, usipendeze sana, ila zingatia utanashati. Nikamuuliza vipi kuhusu njia ya kutongoza bila kuzungumza, hujanieleza na jana uliniahidi utanieleza leo. Dokta akaniambia wanawake ni wepesi sana wa kusoma ishara. Sasa kwa utakapokuwa umekaa, nadhani utakuwa na clear view na bibi harusi. Hakikisha utakapofika tu, muda wote macho yako yaangalie macho yake. Umenielewa? Nikamwambia ndiyo, nimekuelewa. Akaniuliza nimemaanisha nini? Nikamwambia nimuangalie muda wote. Dokta akaniambia sio umuangalie, kuna tofauti ya kumwangalia mtu na kumwangalia machoni. Nilichokueleza, angalia macho yake na sio umwangalie yeye. Kumwangalia mtu machoni kuna maanisha kuna kitu zaidi ya kumwangalia, na hapa ndio utaamsha shauku yake ya kutaka kujua kuna nini, mbona unamwangalia machoni. Lakini shauku itakuwa kubwa sana kama mtu anayemwangalia machoni atakuwa ni mtu mtanashati mwenye haiba za kiume. Lakini shauku itaongezeka zaidi akiona mtu huyu anayemwangalia ana lugha tamu na maarifa mengi. Utatakiwa umtazame machoni kabla ya kusimama, lakini ukishasimama kuzungumza tu, unatakiwa uache kumtazama machoni. Unatakiwa uwe unamtazama kwenye paji la uso, na kila atakapokutazama uhamishe macho. Hapo utamlazimisha kuwa anakuangalia kila wakati, kutaka kuhakikisha ni kweli umepoteza ujasiri wa kumtazama machoni kama ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Baada ya hapo sasa unaweza fanya chochote kuhakikisha unakamilisha utongozaji wako wa vitendo bila maneno yoyote. Nikamuuliza kama kipi? Dokta akaniuliza, kwani hujawahi kutongoza wewe? Nikamwambia nakuuliza tu. Akaniambia mtakapoenda kutoa zawadi na mkono wa pongezi, mchomekee karatasi yenye namba yako ya simu mkono wa kushoto. Nikamuuliza mkono wa kushoto? Akaniambia kulia atakuwa anapewa mikono ya pongezi na watakaofuata nyuma yako, lakini pia kulia anaweza kujua ni pesa, akaikunjua kuitazama mbele za watu, au hata akaiweka kwenye kikapu cha kuwekea pesa. Lakini ukimpa kushoto, lazima atahisi ni kitu ambacho si cha kawaida.
Na baada ya hapo jukumu lako sasa litakuwa ni kuendelea kulingana na yeye atakavyo react. Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia dokta sawa. Dokta akaniambia sherehe itakapoisha utaniletea ripoti ya jinsi mambo yalivyokwenda Boston View Hotel. Nitakuwa pale. Sawa? Nikamjibu sawa. Akaniambia tafadhali, nasisitiza usifungue hiyo karatasi mpaka utakapokaribishwa kuzungumza. Nikamwambia sawa. Basi dokta akafungua drawer, akatoa kiasi cha pesa akanipa, akaniambia hiki kitakurahisishia mahitaji yako kwenye hili zoezi. Nikamjibu sawa. Nikainuka nikatoka ofisini kwa Dr. Luke, nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikajiambia yule mzee kweli ana uelewa mkubwa sana na wanawake. Au amewasomea nini? Au amesomea wanawake nini? Mbona anaonekana yupo vizuri sana? Inaelekea ujana wake Dr. Luke alikuwa sio mchezo. Shauku yangu ya kutaka kujua ni nini kimeandikwa kwenye ile karatasi ilikuwa ni kubwa sana, lakini nikajikaza, nikajiambia nisije nikafungua nikajivuruga kabisa, nikaenda kuaibika mbele za watu. Kwa vyovyote, mpaka Dr. Luke ameniambia nisifungue, kuna sababu ya msingi sana kunisisitiza nifanye hivyo. Basi nikawa nimechill tu nyumbani, nasubiri kwa hamu muda ufike ili nielekee kwenye sherehe. Kweli jioni ikafika, nikajiandaa nikaelekea ukumbini. Nilipofika na kupokelewa kadi, aliyeipokea kadi akaniuliza, wewe ndiye Dr. Luke? Nikamwambia hapana, mimi ni mwakilishi wake. Basi nikapewa mtu akanichukua mpaka alipostahili kukaa dokta, akaniambia utakaa hapa. Kweli ilikuwa ni meza ya mbele pembeni ya meza za wazazi wa bibi harusi, na kwa pale meza ilipo nilikuwa napata clear view ya wanapokaa maharusi, na bila shaka maharusi watakuwa wanapata clear view ya ile meza niliyokaa, sababu ilikuwa ni miongoni mwa meza zilizo mbele kabisa. Kwa muda niliyofika, maharusi walikuwa bado hawajaingia ukumbini. Nilipokaa tu, baada ya kuhakikisha kuwa napata view nzuri kabisa ya pale watakapokaa maharusi, nikawa nimetulia nasubiri maharusi waingie ukumbini nianze kutekeleza nilichoelekezwa na dokta. Basi tukawa tunaletewa vinywaji huku mziki mzuri unapigwa. Mshereheshaji akawa anatoa maelezo kadhaa, na baada ya muda sherehe ikaanza rasmi. Ukafika wakati wa maharusi kuingizwa ukumbini. Basi walipoingia bwana harusi na bibi harusi, nikashtuka sana kuona bibi harusi ni mwanamke mrembo sana. Hofu ikaniingia kidogo. Nikajiuliza, mwanamke mzuri vile atanikubali kweli? Lakini pale pale nikajijibu, nikajiambia hii ni tafiti tu, ninachotakiwa ni kutongoza. Swala la kukubaliwa au kukataliwa halijalishi. Basi maharusi wakaingia, wakakaribishwa. Ratiba nyingine za sherehe zikawa zinaendelea. Maharusi walipofika mbele tu na kutugeukia wageni waalikwa, kuanzia pale macho yangu yakawa yanaangalia macho ya bibi harusi kama nilivyoelekezwa na Dr. Luke. Lakini shauku yangu kubwa ikawa ni kutaka kujua kilichoandikwa na dokta kwenye ile karatasi. Nikajiambia kwa vyovyote kuna sababu ya msingi sana iliyopelekea Dr. Luke kuniambia nisiisome ile karatasi mpaka nitakapokaribishwa kuzungumza. Basi nikawa namuangalia yule bibi harusi machoni tu, yani kama dokta alivyonielekeza. Nilimwangalia kwa muda kidogo bila yeye kujua kama namuangalia. Halafu ghafla nikaona kama ameniona, halafu akakaza macho kuniangalia. Mimi nikaendelea kumwangalia. Alipoona namuangalia akahamisha macho. Baada ya hapo akawa ananiangalia kwa kuibia, halafu anahamisha macho. Mimi nikawa nimeendelea kumwangalia tu mwanzo mwisho kama nilivyoelekezwa. Ratiba za sherehe zikawa zinaendelea, matukio mbalimbali yakawa yanafanyika. Mimi nikawa naendelea kumwangalia bi harusi machoni. Nikafanya vile mpaka ikafika wakati wa kukaribisha wageni maalum. Nikatajwa na kutambuliwa kama mwakilishi wa Dr. Luke pale ukumbini. Kisha nikakaribishwa kutoa nasaha kwa maharusi. Nilipoinuka nikawa bado naendelea kumwangalia bibi harusi machoni. Bibi harusi akawa anashindwa kuniangalia, akawa anaibia kidogo kuniangalia, kisha anaangalia pembeni. Kiukweli mpaka nasimama nilikuwa sijui kilichoandikwa kwenye ile karatasi aliyonipa Dr. Luke, lakini nikajiambia bila shaka yatakuwa ni maneno mazuri. Basi nikasalimia wageni waalikwa, halafu nikatoa ile karatasi niliyopewa na dokta ili niisome. Taratibu nikaifungua. Kuifungua nikaanza kuisoma. Ilikuwa ikisomeka: mimi ni mwanafunzi wa Dr. Luke, nipo hapa kumwakilisha, lakini nimepewa jukumu zito sana ukilinganisha na umri wangu. Mimi sijaoa, ila nimetakiwa kutoa nasaha kwa hawa wanandoa wapya. Mimi ni muoga sana wa mahusiano. Nadhani sababu ya uoga wangu unaweza kuwa mawaidha mazuri kwenu. Mimi nayogopa mahusiano sababu mahusiano mazuri yanahitaji ujue na ukubali kuwa mwenza wako sio mkamilifu. Kwa hiyo maumivu, kero, kuchukizwa, kuhitilafiana ni vitu ambavyo haviepukiki. Swali kubwa ni kuwa upo tayari kuvumilia yote haya? Mahusiano ni kutambua kuwa mwenza wako ana madhaifu, dosari, visirani, moods kama jinsi ulivyo wewe. Mapenzi ni kukumbatia kuto kukamilika kwa mwenzi wako na kukubali kuwa ukamilifu haupo kwenye mapenzi, ila kuna uzuri na jitihada za kupambana kuwa mwili mmoja ulioelewana na unaopigania kutoshindwa kwake, mwili unaojifunza kusamehe, kuwasiliana, kukua na kuimarika pamoja. Jamani, mimi ni muoga wa mahusiano, lakini nyinyi mliothubutu, nendeni mkayahisi haya niliyoyasema. Asanteni sana. Ukumbi mzima ukawa unapiga makofi kushangilia maneno niliyoyazungumza. Baada ya kumaliza tu kusoma ile karatasi, macho yangu nikaelekeza kuyaangalia macho ya bibi harusi. Bibi harusi naye akawa anapiga makofi, lakini alipoona nimerudi kumwangalia machoni, haraka akahamisha macho yake. Basi nikapiga hatua nikarudi kukaa nilipokuwa nimekaa. Baada tu ya kukaa, nikabadilika, nikawa simuangalii tena bibi harusi machoni, nikawa namuangalia kwenye paji la uso kama nilivyoelekezwa na Dr. Luke. Kuanzia pale nikawa namuangalia bi harusi kwa staili ile. Yeye akawa ananiangalia muda mwingi, lakini kila akiniangalia mimi nahamisha macho kama ninayeona aibu, kama jinsi ambavyo nilielekezwa na Dr. Luke. Basi mchezo ukawa ndio huo. Mimi na bibi harusi tukawa na kasherehe ketu kakuangaliana. Namwangalia kwenye paji la uso, akiniangalia nahamisha macho kama ninayeona aibu. Ratiba zikaendelea mpaka ikafika wakati wa kwenda kutoa zawadi na mkono wa pongezi. Baada ya wazazi wa pande zote mbili, tukafuata sisi wageni maalum. Meza yetu ikainuliwa taratibu. Nikatoa kikaratasi changu mfukoni, kikaratasi ambacho nilikuwa nimeandika namba yangu ya simu. Tukawekewa wimbo, tukainuka huku tunacheza, tukaelekea walipo maharusi. Kutoka nilipokuwa nimeinuka mpaka nawafikia maharusi, nilikuwa nikimwangalia bibi harusi kwenye paji la uso, na alikuwa akiniangalia na hamisha macho. Nikafanya vile mpaka nikamfikia bibi harusi. Nilipomfikia nikampa mkono wa pongezi, kisha nikachukua mkono wake wa kushoto nikaushikisha ile karatasi yangu ya namba, halafu nikasogea mbele nikampa mkono bwana harusi pamoja na mpambe wake. Nikaendelea kucheza taratibu, nikarudi kukaa nilipokuwa nimekaa. Nilipokaa nikawa nauangalia mkono wa kushoto wa bibi harusi, nikaona akiwa ameishika ile karatasi huku akiwapa watu mkono wa kulia, lakini mkono wake wa kushoto akiwa ameukunja kuendelea kuishika ile karatasi. Basi mimi nikawa naendelea kuangaliana na bibi harusi usoni, akiniangalia na hamisha macho. Ratiba zikaendelea mpaka ukafika muda wa maharusi kutoka ukumbini kwenda kupumzika. Bibi harusi akawa ananiangalia na mimi nikawa naendelea kumwangalia kwa jicho la kuiba. Namuangalia, tukikutana macho naangalia pembeni. Basi maharusi wakapiga hatua, wakawa wanatoka nje ya ukumbi. Mimi nikajiuliza, sasa hapa nafanya nini? Mbona maelekezo ya dokta yaliishia hapa? Sasa nitakuwa nimekubaliwa au nimekataliwa? Basi maharusi wakawa wanatoka huku wanapunga mikono kutuaga. Biharusi akawa anaendelea kuniangalia na mimi nikawa nafuata maelekezo kama jinsi dokta alivyonielekeza. Maharusi wakatembea mpaka wakatoka ukumbini. Baada ya maharusi kutoka ukumbini, nikajiambia hapa sina tena cha ziada. Kama biharusi atanitafuta, atanitafuta. Kwanza jukumu langu nimeshamaliza. Jukumu langu ni kumtongoza kwa mujibu wa maelekezo ya dokta, kwa kitendo cha kumpa namba za simu, kuangaliana naye muda wote huo tangu nilipoingia ndani ya huu ukumbi. Maana yake nimeshamtongoza. Sasa ngoja nikampe majibu dokta. Basi nikainuka, nikapiga hatua ili kuondoka zangu. Nikatembea mpaka nikatoka nje ya ukumbi. Ile natoka tu nje ya ukumbi, nikasikia sauti ya kike ikiita anko, anko mwenye suti ya bluu. Nikageuka, kwa kuwa mimi ndiyo nilikuwa nimevaa suti ya bluu. Kugeuka alikuwa ni mdada. Akaniambia nimepewa huu mzigo na bibi harusi. Yule dada akanipa kikaratasi, kisha akaniambia anakuambia ukome, yeye sio wa hivyo, na kama utaendelea atamweleza mumewe na mwalimu wako Dr. Luke. Kuangalia kile kikaratasi, ni kile kikaratasi changu nilichompa bibi harusi, nilichokiandika namba zangu za simu. Nikakigeuza nyuma, nikijua labda kunaweza kukawa na namba za simu za bibi harusi nyuma ya kile kikaratasi, lakini hakukuwa na chochote. Nikajiambia hii maana yake nimekataliwa. Yule dada akaondoka zake bila hata kusubiri jibu langu lolote, na mimi nikapiga hatua nikaondoka zangu, nikachukua usafiri nikaelekea Boston View Hotel kwa ajili ya kumpelekea ripoti Dr. Luke kama alivyonielekeza. Basi nikaenda mpaka Boston. Kufika mapokezi, nikawa nampigia simu dokta. Simu yake ikawa inaita tu lakini hapokei. Nikakaa kwenye makochi pembeni ya mapokezi huku naendelea kumpigia simu dokta, lakini dokta akawa hapokei. Wakati naendelea kuhangaika kumpigia dokta, ghafla nikamuona bibi harusi na bwana harusi wakiwa wanaingia pale hotelini. Nikashtuka haraka, nikageukia pembeni kwa aibu ili wasinione. Nikatulia mpaka nikasikia wanapanda kuelekea vyumbani. Kugeuka kuangalia kweli, nikawaona wanamalizikia kuingia kwenye lift. Nikaendelea kumpigia simu dokta. Wakati naendelea kumpigia dokta, ghafla dokta naye akaingia. Alipoingia akaniambia, njoo nifuate. Dokta akapiga hatua akaelekea mapokezi, akachukua funguo ya chumba, akapiga hatua kuelekea kwenye lift, akabonyeza button. Baada ya muda lift ambayo ilikuwa ikitokea juu ikafika chini. Mimi na dokta tukaingia kwenye lift. Akaniambia tunaelekea chumbani. Nikamwambia wale maharusi wapo hapa, wameingia muda sio mrefu. Dr. Luke akaniambia najua, ndio maana nilikuambia tukutane hapa. Nikamuuliza kwa nini. Dokta akaniambia twende, nifuate. Tukapiga hatua mpaka kwenye mlango wa chumba. Dokta akafungua kile chumba, tukaingia ndani. Tulipoingia akaniambia nipe ripoti. Nikamwambia amenirudishia kikaratasi cha namba nilichompa na amesema niachane naye, nimkome, yeye sio wa hivyo. Kama nikiendelea atakujulisha wewe pamoja na mumewe. Kwa hiyo kwa huyu biharusi mi nadhani nimekataliwa.
Amenikataa. Tujipange, unipe maelekezo tu ya mwanamke anayefuata. Dokta akaniambia, sikia, utalala hapa kwenye hiki chumba usiku wa leo na kesho. Kama hutotafutwa basi kweli utakuwa umekataliwa. Nikamwambia dokta, hapana, siwezi, sitaki anione. Kukaa humu kwenye hoteli ambayo na wao wapo, ataniona tu. Sitaki kusutwa mimi. Mtu amesha nikataa, natakiwa nimuelewe. Hata hivyo, si ulisema hii ni tafiti tu? Kukataliwa na kukubaliwa haijalishi, swala ni kumtongoza. Nimeshamtongoza, amenikataa. Dokta akasema, na kulipa, naomba ufanye nilichokuelekeza. Hii ni tafiti, hutongozi kweli, unahofia nini? Moyoni nikajiambia, hii kazi ya dokta hii ni kazi ya kuchoreshana. Mambo gani haya? Sijui nimkatalie na kazi yenyewe ifie hapa. Basi wakati naendelea kujiuliza, ghafla ikaingia message kwenye simu yangu. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwenye namba mpya. Message ilikuwa ikisomeka, nimekuona hapa Boston View Hotel. Hii ni namba yangu. Upo room namba ngapi? And naweza kuja? Bi harusi. Nikashtuka, nikabaki kimya, sina hata cha kujibu. Nikawa siamini nilichokisoma kwenye ile message. Dr. Luke akaniuliza, vipi? Nikamwambia bibi harusi amenitumia message, shika uisome. Nikampa dokta simu yangu. Dokta akasoma ile message. Alipomaliza akaniambia, wanawake hawajui wanachokitaka. Nikamuuliza, ina maana atakuwa ndio amenikubali? Dr. Luke akasema anachokitaka anakijua mwenyewe, lakini wewe jiulize, mtu ndio kwanza usiku wake wa kwanza kwenye ndoa anakuuliza upo chumba gani na anaweza kuja. Amekujua leo, hajawahi kukuona hata siku moja huko nyuma. Leo kwa kuwa umempa nasaha nzuri kwenye ndoa yake, na kwa kuwa ulikuwa ukimwangalia machoni na baadaye ukawa unahamisha macho, basi tayari umeshaathiri ubongo wake. Nikamuuliza sasa namjibu nini? Dr. Luke akaniambia, nitakuacha hapa, utamtajia namba ya chumba hiki na utamwambia sawa, anaweza kuja. Halafu akija msikilize anataka nini. Kwa kuwa yeye ndiyo ametaka kuja, kwa hiyo yeye ndiye atakueleza amekuja kufanya nini. Lakini nikukumbushe, wanawake hawajui wanachokitaka. Sasa atakapokuja, wewe kuwa msikilizaji zaidi, muhoji, mwache akueleze. Sio rahisi kuamua kumwacha mumewe chumbani leo, usiku wao wa kwanza kwenye ndoa, atake kuja chumbani kwako. Lazima atakuwa na mengi ya kukueleza. Kwa hiyo bado hujakubaliwa. Mwanamke haeleweki, anaweza akaja mpaka hapa chumbani kwako na bado akakukataa. Kwa hiyo kuwa msikivu zaidi, mwache yeye ndiyo ajieleze. Kazi yako ya kujieleza ulishaifanya kwa vitendo kule ukumbini. Hapa chumbani mwachie yeye jukumu hilo la kujieleza. Kama atajieleza kimaneno sawa, kama ni kivitendo sawa, lakini kuna jambo moja la msingi sana. Nikamuuliza kwa shauku, jambo gani? Dr. Luke akaniambia, vyovyote itakavyokuwa usifanye naye tendo la ndoa. Nikamuuliza tena kwa shauku, kwa nini? Akaniambia, sikukupa kazi ya kutembea na wanawake hawa, nimekupa kazi ya kuwatongoza tu. Basi nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa baada ya dokta kusema vile, nikatafakari kile alichokisema. Dr. Luke akaniambia, mimi natoka, lakini sitokuwa mbali, naomba uzingatie sana yote niliyokueleza. Nikamwambia sawa. Dr. Luke akafungua mlango wa kile chumba akatoka. Alipotoka nikachukua simu yangu nikajibu ile message iliyotumwa na bi harusi. Nikamwambia nipo room namba 121, ndio unaweza kuja. Nikatuma kisha nikaweka simu pembeni. Nikawa na tafakari, nikajiambia sasa huyu mwanamke anataka kuja hapa chumbani, mume wake amemwambiaje?
Nikajiambia kweli hawa hawajui wanachokitaka. Nikajiuliza sasa dokta ananiambia nisifanye naye tendo la ndoa. Mtoto mzuri kama yule, kama atataka huduma yangu kweli nisimpe? Sasa hii tafiti itakuwa ni tafiti ya kijinga sana. Yaani tunaishia kutongoza tu, haiwezekani. Mwisho wa kutongozana ni kupeana huduma kwa mujibu wa makubaliano yenu. Nikajiambia ngoja nione itakavyokuwa. Basi nikawa nimekaa pale chumbani nasubiri message ya bi harusi. Nikasubiri sana, zikapita kama dakika 40 hivi, hakuna message yoyote iliyojibiwa. Nikajiuliza au atakuwa amepitiwa na usingizi. Nikajiambia au alikuwa ananitega tu. Nikajiambia kweli wanawake hawaeleweki na hawajui wanachokitaka. Sasa ni yeye mwenyewe ndiyo aliniuliza namba ya chumba na akaniuliza kuwa anaweza kuja. Mbona nimemjibu amekaa kimya. Nikajiuliza au nimpigie simu. Nikajiambia hapana, sio sawa kumpigia simu. Vipi kama atapokea mumewe? Basi wakati naendelea kujiuliza, ikaingia message. Kuisoma ilikuwa ikisomeka, fungua mlango wa chumba uwe wazi, nakuja, sitaki kusimama koridoni. Haraka nikainuka kutoka pale kitandani nilipokuwa nimekaa, nikafungua mlango kwa funguo, kisha nikarudi kukaa kwenye kitanda. Baada ya dakika kadhaa nikasikia kitasa cha mlango kinaguswa. Nikajiweka sawa. Kweli mlango ukafunguliwa. Akaingia bibi harusi akiwa amevaa night dress ambayo ilikuwa ni kigauni tu. Pale ndio niliweza kuona vizuri umbo lake. Ni mwanamke aliyekaa vizuri sana, yani amekaa kikike. Akawa anatabasamu baada ya kuingia, kisha akafunga ule mlango wa chumba kwa funguo. Moyoni nikajiambia, huyu kaja hivi, bila shaka anataka huduma yangu, sio bure. Basi bi harusi akakaa kwenye kiti, akaniuliza imekuwaje upo hapa hotelini? Unaishi wapi kwani? Nikamwambia naishi Mianzini, lakini usiku huu niliamua kuja kupumzika, nipumzishe kichwa hapa hotelini. Nilitaka kupata beach view ya asubuhi. Nikamuuliza, mbona umemwacha mumeo mwenyewe usiku huu na ukaamua kuja huku? Bi harusi akaniambia una macho mazuri. Nikajikuta nimemwangalia machoni baada ya yeye kuniambia vile. Nilipomwangalia machoni akaangalia pembeni. Akaniambia, ukiniangalia machoni unafanya moyo wangu unadunda kwa kasi, sijui kwa nini. Nikamwambia mimi pia inakuwa hivyo, ndio maana siwezi kukuangalia machoni muda mrefu. Bi harusi akatoka kwenye kiti cha dressing table alichokuwa amekalia, akasogea kitandani nilipokuwa nimekaa. Aliposogea akawa ananiangalia machoni zaidi. Nikamwambia sitoweza, usinitazame hivyo. Akaniambia jikaze kama ninavyojikaza. Basi nikajikaza nikamwangalia machoni. Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa tu. Bi harusi akanirukia na kuanza kunikisi. Nikawa najiuliza, sasa nimpe huduma au nifuate maelekezo aliyonipa Dr. Luke? Bi harusi akaanza kunishikashika akionyesha dalili zote za kuhitaji huduma yangu. Kwa uzuri alionao, sikuweza kufuata maelekezo aliyonipa Dr. Luke. Nikampa huduma aliyoihitaji. Nikafanya tendo la ndoa na bi harusi mpaka tukamaliza. Tulipomaliza, ghafla nikaanza kuona bi harusi analia. Nikashtuka kwa shauku, nikamuuliza, vipi, mbona unalia? Akaniambia hamna kitu, lakini akawa analia sana, analia mpaka mafua. Nikajiuliza hiki nini tena? Nikajiambia hapa nimeshaenda kinyume na maelezo aliyonipa Dr. Luke. Kwa vyovyote natakiwa niwe na ripoti nzuri ya kumpa ili asijue kilichoendelea. Atakaponiuliza niwe na majibu ya kujitosheleza. Nikajiambia inabidi nijue ni kwa nini ameamua kumwacha mumewe usiku ule.
wa kwanza kwenye ndoa yao akaja kutaka huduma yangu. Biharusi huku anaendelea kulia, akainuka kutoka kitandani, akavaa night dress yake, akataka kutoka. Nikamshika mkono kumzuia, nikamwambia sitaki kujua unalia nini, lakini naomba nijue nini kilichokufanya umuache mumeo usiku huu wa kwanza kwenye ndoa yenu ukaja kuhitaji huduma yangu. Biharusi huku akilia akaniambia, unaweza kuamini usiku wa kwanza kwenye ndoa yetu, tena ndio kwanza tumeingia tu chumbani, mume wangu aliingia kuoga. Wakati nimekaa na msubiri atoke kuoga, nikasikia mlango unagongwa. Kwenda kuufungua, akaingia mwanamke wake. Alipoingia tu akanisukuma, akaanza kuongea mbovu, akawa anatukana, anafanya vurugu. Sasa nikajiuliza, huyu mwanamke alijuaje chumba chetu? Lakini alijuaje kama tupo katika hoteli hii? Mume wangu alipomsikia akatoka bafuni, akavaa, akamshika yule mwanamke kwa nguvu, akamtoa nje ya chumba, akatoka naye. Alipotoka naye, huwezi amini, hakurudi. Nilimsubiri kwa dakika kadhaa, nikaona kimya, nikabaki mpweke chumbani. Simu yake haipatikani. Ndio nikakutumia message. Uliponijibu nikaona niendelee kumsubiri tu, labda atarudi, lakini hakurudi. Likapita saa zima, ndio nikaamua tu nije huku kwako, japo nitapata faraja. Biharusi akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu sana. Kisha akasema, hawajaachana wale, najua hawajaachana. Nikamshika bega kumbembeleza, akatulia kidogo. Basi biharusi huku akifuta machozi akanigeukia, akaniambia, sisi wanawake ukiona tumesaliti mwanaume ujue kuna sababu. Kisha akafungua mlango akapiga hatua na kuondoka. Mimi nikarudi kitandani, nikachukua nguo zangu nikavaa, nikakaa kitandani, nikajiambia wanawake hawajui nini wanataka, lakini sisi wanaume haturidhiki na tunachopata. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia Dr. Luke. Alipoingia tu akaniuliza, kwa nini umefanya naye tendo la ndoa na nilikuambia usifanye naye tendo? Nikamwambia alinisisitiza sana, yeye ndiye aliyehitaji zaidi dokta, kwa uzuri wake mimi sikuweza kuvumilia. Dr. Luke akatikisa kichwa kusikitika, kisha akaniuliza, amekueleza ni kwa nini amekupa penzi usiku huu wa kwanza kwenye ndoa yao? Nikamwambia amenieleza, lakini umejuaje kama nimefanya naye tendo? Dr. Luke akaniambia macho yako yanaonyesha kuwa umetoka kufanya tendo. Nikamwambia nilipomaliza kufanya naye tendo, ghafla akaanza kulia, akalia kweli kweli. Nikamuuliza analia nini? Mwanzo hakunieleza. Nikamuuliza kwa nini amemwacha mumewe na kuamua kuja kutaka huduma yangu humu chumbani kwangu. Basi akawa anaendelea kulia. Akaniambia walipofika chumbani kwao tu, mumewe aliingia kuoga. Wakati mumewe anaoga, akasikia mlango unagongwa. Kwenda kuufungua, akaingia hawara wa mumewe, akaanza kuleta fujo mule chumbani, akawa anamtukana na kumsukuma sukuma. Mumewe aliposikia akatoka bafuni, akavaa nguo, akamshika yule mwanamke wake kumtoa nje ya chumba. Alipotoka ndio akatoka moja kwa moja, hakurudi. Yule mwanamke anasema amesubiri wee, hajarudi. Ndio akaamua kunitumia message kuniuliza nipo chumba namba ngapi. Lakini mwisho akaniambia, sisi wanawake ukiona tumesaliti mwanaume ujue kuna sababu. Halafu akafungua mlango akatoka akaondoka zake. Dr. Luke akashusha pumzi kama aliyechoka. Nikamwambia huyu dada amelipiza kisasi. Dokta akaniambia jiandae, kesho asubuhi njoo ofisini kwangu ukiwa umevaa nguo nyeusi tupu, utaelekea msibani. Tunaenda kwa mwanamke wa pili.
Utaenda kumtongoza mjane kwenye mazishi ya mumewe. Kuna mwanamke amefiwa na mumewe, kesho ndiyo siku ya mazishi. Maelezo yote utayapata asubuhi ofisini kwangu. Bibi harusi tumeshamalizana naye. Nikamwambia sawa. Akaniambia usiku mwema. Dokta akainuka, akafungua mlango, akatoka na kuondoka zake. Mimi nikajilaza kitandani. Kwa uchovu niliokuwa nao, nikajiambia hapa inabidi nilale. Wakati nimejilaza, kabla usingizi haujanipitia, nikawa na tafakari. Nikajiambia sasa huko msibani itakuwaje? Huko si ndio itakuwa hatari? Kazi si ndio itakuwa ngumu sana? Nikajiambia ila itabidi nihakikishe Dr. Luke ananipa maelekezo kama alivyonipa kwa bibi harusi. Huyu mzee anawajua sana wanawake. Yaani yule dada sikutegemea kama angehitaji huduma yangu leo usiku wa kwanza kwenye fungate yao. Basi nikajiambia ngoja tu nipumzike ili asubuhi niwahi ofisini kwa Dr. Luke. Kweli nikajilaza, usingizi ukanipitia, nikalala mpaka asubuhi. Palivyokucha nikatoka nikaelekea nyumbani, nikavaa nguo zote nyeusi kama nilivyoelekezwa na Dr. Luke, kisha nikaelekea ofisini kwa dokta. Kufika nikamkuta dokta amekaa ofisini kwake, akanikaribisha, akaniambia keti. Nikaketi kwenye kiti. Akaniambia wanawake hawajawahi kuwa na kisasi, ila wanachofanya ni kukomoa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mtu akikuumiza au akikudhuru na wewe ukimfanyia kama alivyokufanyia, yani ukamuumiza au ukamdhuru, ndio tunaita kisasi. Nikamwambia sasa si ndicho alichofanya yule bi harusi jana? Dr. Luke akaniambia hapana, yule amejua kama mumewe ameondoka na yule hawara yake, kwa hiyo atakuwa ameenda kulala naye, lakini yeye amekupa penzi wewe, halafu akarudi chumbani kwake. Mumewe hatolijua hilo tukio la yule kukupa wewe penzi. Sasa hiki sio kisasi, huku ni kukomoa. Unapolipa kisasi lazima aliyekuumiza na yeye umuumize. Sasa unadhani mumewe ataumiaje wakati hajajua kama mkewe naye alienda kulala na mwanaume mwingine? Nikabaki kimya, sina cha kumjibu dokta. Dokta akaniambia sasa hiki ndicho wanawake wengi wanachofanya. Yaani yeye anatembea tu na mtu, wewe ujue usijue, shauri zako. Sasa hiki sio kisasi, huku ni kukomoa. Kisasi lazima unayemfanyia ajue kuwa umemlipizia alichokufanyia. Ndiyo maana bado nasema wanawake hawajui wanachokitaka. Tuachane na hilo, tumeshamalizana na bibi harusi. Nilichokuwa na kihitaji nimeshakipata. Majumba wima, kuna mwanamke amefiwa na mumewe, na saa 4 hii ndio ratiba za mazishi zitaanza. Utatakiwa kufika nyumbani ambapo ndipo msiba ulipo. Utaenda kama mtu wa kawaida tu aliyehudhuria mazishi, lakini utatakiwa ukifika ufanye unavyoweza, umtongoze yule mjane, mke wa marehemu. Dokta akaniambia ukishamaliza utaniletea ripoti hapa ofisini. Wanazika jioni saa 11 makaburi ya Sungura. Kwa hiyo nitakuwa hapa mpaka saa 2 usiku. Nitakuwa naisubiri ripoti yako, na sio lazima leo hii hii ndio upewe jibu, hapana, lakini ni lazima leo hii hii umtongoze. Dokta akafungua drawer, akatoa kiasi cha pesa akanipa, akaniambia hii itakusaidia kwenye shughuli za kukamilisha hili jambo, kila la heri. Nikamuuliza sasa nitaanza vipi kumtongoza huyu mwanamke, na ukiangalia mazingira hayaniruhusu kabisa kufanya hivyo. Dokta akacheka sana, kisha akaniuliza, hujajifunza tu? Jana nilikupa maelekezo ukayafanyia kazi na utamu wa penzi la bibi harusi ukaupata, lakini hujajifunza tu. Nikamwambia dokta, yule alikuwa ni bibi harusi, huyu ni mwanamke aliyefiwa, tena namtongoza siku ambayo anamzika mpendwa mume wake. Dr. Luke akaniambia binadamu yoyote anayekuwa na huzuni, moyo wake unakuwa juu juu ukisubiria faraja kuliko kitu kingine chochote. Hali hii kwa wanawake huwa kubwa zaidi. Mwanamke anapokuwa na huzuni huwa anatarajia sana faraja, lakini unatakiwa kuchunga sana. Sio kila faraja kwake ataikubali. Hapana, anakuwa anachagua sana faraja, na ndiyo maana kila anapobembelezwa utakuta ndiyo anazidi kulia. Sasa unatakiwa kuwa mjanja sana kujua ni faraja gani inaweza kumfariji. Wewe unaenda kwa mwanamke mwenye huzuni ya hali ya juu sana, kwa hiyo hata faraja anayohitaji itakuwa ni faraja ya hali ya juu sana. Kimazingira huna uwezo wa kumpa hiyo faraja. Faraja hii mtu hupewa na watu anaowapenda au anaowaamini sana. Huyu amefiwa na mumewe, faraja ya juu huwezi kumpa, lakini kuna kitu unaweza fanya kikamfanya aone wewe ni mtu muhimu sana japo hakujui. Kwa shauku nikamuuliza ni nini ninachoweza kufanya. Dr. Luke akaniambia ni kufanya vitu ambavyo hakuna mtu mwingine yoyote atakayeweza kuvifanya katika mazingira yale. Nikamuuliza vitu gani? Akaniambia msiba unaoenda ni msiba wa Kikristo. Tunajua taratibu za misiba ya Kikristo zilivyo. Ndugu wengi wanakuwa wametingwa na huzuni. Sasa wewe ukifika msibani, tulia. Hakikisha huyu mwanamke hakuoni mpaka kwenye matukio muhimu tu. Kwenye mazishi ya Kikristo matukio muhimu ni matatu: kuaga mwili wa marehemu, kuweka udongo kaburini na kuweka mashada juu ya kaburi. Hakikisha haya matukio matatu wewe unayashiriki kikamilifu. Huyu mwanamke akuone ukiwa unayashiriki. Nikamuuliza nayashiriki vipi? Dokta akaniambia huyu mwanamke na marehemu mumewe wana mtoto mmoja wa kiume. Kwenye haya matukio matatu hakikisha wewe ndio uwe umembeba huyu mtoto. Na si tu uwe umembeba, lakini uwe umembeba halafu unalia. Hii itatengeneza shauku kubwa sana kwa yule mwanamke. Kwanza kutaka kujua wewe ni nani, sababu hakujui na hajawahi kukuona. Lakini pili, umefanya kitendo ambacho anatakiwa afanye mtu muhimu sana kwa yule mtoto. Nikamkatisha dokta, nikamuuliza sasa nitawezaje kufanya haya na huyo mtoto wakati mtoto hanijui wala hajawahi kuniona, lakini ndugu wengine wapo, wao ndio watataka kufanya hili. Dr. Luke akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia kwenye msiba, hasa kwenye haya matukio matatu niliyokutajia, wafiwa ndio wanakuwa kwenye huzuni ya hali ya juu zaidi. Uwezo wao wa kufikiria unakuwa katika hali ya chini sana, sababu hakuna wanachofikiria zaidi ya kumpoteza mpendwa wao, na kuwa zile ndio nyakati za mwisho za kuagana naye. Unachohitaji ni kujiamini na kulia. Kujiamini na kulia. Kulia kwako kutawatoa hofu ya kuwa wewe sio mtu wa karibu wa marehemu. Ukisalia tu watajua wewe ni ndugu yao. Ni ngumu sana mtu kulia kama marehemu hamjui na wala hamuhusu. Ukiyafanya haya utamtengenezea shauku kubwa sana yule mwanamke, shauku ya kujiuliza wewe ni nani, mbona hakujui? Lakini ulikuwa na mwanaye, tena ulikuwa ukilia, tena katika nyakati zote tatu za muhimu kwa mtoto yule kumwaga baba yake. Dokta akaniambia makaburini watu hutoa pole kwa watu wa karibu zaidi wa marehemu baada ya kumaliza kuzika na kumaliza kuweka mashada juu ya kaburi. Wewe Hakikisha wakati watu wanafanya hivyo, unaenda kulia sana pale kwenye kaburi. Lisogelee kabisa kaburi, halafu ulie sana. Ukimaliza inuka moja kwa moja. Ukitoka pale kaburini, mfuate mke wa marehemu, mpe pole, mkumbatie, mweleze maneno yoyote mazuri ya faraja, ila kauli yako ya mwisho iwe hivi: mwambie, najua upo kwenye huzuni, lakini nisiposema leo sitoweza tena kusema. Nakupenda sana. Halafu mkunjie karatasi yenye namba yako ya simu mkononi, kisha ondoka. Jukumu lako litakuwa limekwisha, utakuwa umeshatongoza. Matokeo ya ulichokifanya ndiyo yatatupa jibu, umekubaliwa au umekataliwa. Dr. Luke akaniambia kila la kheri, msiba ulipo nimekuelekeza, ukifika kwenye ule mtaa msiba unajieleza. Ndugu na jamaa wote wa kiume wamevaa nguo nyeusi full kama ulivyovaa. Kwa hiyo jiamini, tekeleza kilichokupeleka. Nikamwambia dokta sawa. Basi nikainuka nikatoka pale ofisini kwa dokta. Nikajiambia jukumu la leo ni kubwa kidogo, lakini kwa mbinu hizi alizonipa dokta naona kabisa linafanyika. Basi moja kwa moja nikaelekea maeneo ambayo ndipo msiba ulipo. Nikaenda mpaka nikafika maeneo yale. Nikafika kabisa pale msibani. Kufika watu walikuwa wamejaa, sababu mwili wa marehemu ndio ulikuwa umewasili pale nyumbani muda sio mrefu. Kufika nikakuta watu wamekaa, wameshajipanga, jeneza limeshawekwa pale nje kwenye maturubai, pamepambwa. Mbele kabisa, mstari wa kwanza karibu na jeneza, walikuwa wamekaa wamama watatu. Walikuwa ni wamama watu wazima sana, lakini pembeni yao kulikuwa na wanawake watatu ambao ni wadada tu, na mmoja kati yao alikuwa akilia sana, wenzie walikuwa wakimbembeleza. Nilipomuona yule aliyekuwa akilia zaidi kati ya wale wadada watatu, moja kwa moja nikapata jibu kuwa yule ndiye mke wa marehemu. Alikuwa analia sana, na kwa wale wamama watu wazima, mmoja ndio alikuwa akilia sana, wengine walikuwa wakimbembeleza. Wale wamama wawili waliokuwa wakimbembeleza, mmoja wao alikuwa amepakata katoto ka kiume kenye umri wa miaka 3 hivi, ambako kalikuwa kamevaa suti nyeusi. Nilipokaona kale katoto, nikapata jibu kuwa yule ndio atakuwa mtoto wa marehemu. Pembeni yao walikuwa wamekaa vijana wawili na wazee wanne ambao wote walikuwa wamevaa nguo nyeusi full. Basi nikapiga hatua nikaenda kufosi, nikakaa mstari wa nyuma baada ya ule mstari wa mbele ambao walikuwa wamekaa wale ndugu wa karibu zaidi wa marehemu. Nikajipenyeza penyeza nikaenda kukaa nyuma ya wale wadada watatu ambao mmoja wao ndio yule mwanamke ambaye natakiwa kumtongoza, mke wa marehemu. Basi nikawa nimekaa nimetulia, nikasikia wakimbembeleza huku wakimwambia, utajiumiza, usilie sana Mama P. Nikajiambia, oho, kumbe anaitwa Mama P, kwa hiyo mtoto anaitwa P. Basi nikakaa pale mpaka ibada ikaanza. Ibada ikaendeshwa mpaka ikamalizika. Ukafika muda wa kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu. Wakaanza majirani, jamaa na marafiki, ndugu wa karibu. Ikaelezwa kuwa wao watakuwa wa mwisho, halafu wakishamaliza moja kwa moja tunaelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kuzika. Basi watu wakaaga mpaka wakamalizika. Ikafika zamu ya ndugu. Nikainuka kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa, kisha haraka nikajisogeza kwa yule mama mtu mzima aliyembeba mtoto. Nikamsogelea sikioni kumnong'oneza, nikamwambia, mama, mlete P nikusaidie kumbeba. Wewe msogelee Mama P ukae nyuma yake. Zoezi hili ni gumu sana kwake.
Anahitaji kuzungukwa na watu kila eneo. Yule mama bila kuzungumza chochote akageuka na kunipa yule mtoto nimbebe. Basi nikambeba P. Nilipombeba tu nikaanza kukusanya machozi ili wakati napita kutoa heshima za mwisho nikiwa nimembeba niwe nalia. Basi nikakodoa macho, nikajikamua macho kweli kweli, machozi yakaanza kutoka. Tukapewa maelekezo kuwa tutangulie wa baba, halafu wa mama watamalizia, ili kukitokea changamoto yoyote iwe ni rahisi sisi wa baba kuwasaidia kina mama. Niliposikia vile nikasema hapa ndiyo pazuri. Basi wa baba tukaanza, wakapita watu kama wanne mbele yangu, watano nikawa mimi nikiwa nimembeba P. Nikasogea nikapita na P kwenye jeneza la baba yake huku nikilia. Nikasimama naye kwa sekunde kadhaa, kisha nikapiga hatua kulizunguka. Nilipolizunguka jeneza nikageuka tena nikasimama naye kwa sekunde kadhaa, lakini wakati huu nilisimama kwa makusudi, nikawa namuangalia mama yake P kwa jicho la kuibia. Nilipomwangalia nikamuona anatuangalia huku analia kwa uchungu sana. Nikajithibitishia kuwa ameniona. Basi nikapiga hatua nikasogea pembeni huku nikiwa nimembeba yule mtoto. Wanaume tulipomaliza, wakina mama wakainuliwa pamoja na mke wa marehemu. Ikawa ni zamu yao, wakapita kuaga. Mke wa marehemu akawa anajitupatupa kutaka kuliangukia jeneza la mumewe, lakini wakina mama na wale wanawake wenzie waliokuwa wamemshika wakamzuia, akiwemo yule mama aliyekuwa amembeba mtoto. Akaaga kwa kumzuia hivyo hivyo. Walipomaliza wakapita naye. Baada ya kupita tu, mimi nikamrudishia mtoto yule mama aliyekuwa amembeba. Yule mama kwa tabasamu akashukuru, akasema wazo lako ni zuri, si umeona lilivyotusaidia? Nikamwambia haina shida mama yangu, msiba ni wetu sote huu. Basi tukaelekea makaburini. Tulipofika makaburini, ratiba zote zikaendelea kama kawaida mpaka mwili wa marehemu ukashushwa kaburini. Ukafika muda wa kuweka udongo kaburini. Katika zoezi la kuweka udongo kaburini, wakaanza na ndugu wa karibu wa marehemu. Kama nilivyofanya mwanzo, nikamsogelea yule mama, nikamwambia haya, nikupokee tena ili ufanye kama ulichokifanya kule nyumbani. Yule mama akanipa yule mtoto. Basi watu wakaenda kuweka udongo. Watu wote wa karibu na marehemu wakashiriki zoezi la kuweka udongo. Walipomaliza kutaja watu muhimu, nikamsogelea aliyekuwa akitaja watu kwa ajili ya kuweka udongo kaburini. Nikamwambia, umemsahau mtoto, mtaje nimpitishe naye mzike baba yake. Basi jamaa akatangaza, akasema atafuata Patrick naye ataweka udongo kumzika baba yake. Basi kama kawaida nilikuwa nimeshajikamua, machozi yamejaa machoni, huku nikiwa natokwa na machozi nalia, nimembeba Patrick. Nikasogea nikamshikisha Patrick udongo na mimi nikashika udongo, tukaweka kwenye kaburi. Wakati tunaweka, nikasikia kilio huku sauti ikisema, mzike baba yako mwanangu, mzike. Nikajiambia mke wa marehemu ameniona. Basi zoezi lile likaendelea mpaka likaisha. Kaburi likafunikwa kwa zege, kisha ukafika muda wa kuweka mashada. Baada ya kuweka udongo kaburini, nikawa nimebaki na mtoto. Sikumrudisha tena kwa yule mama, sababu mama yake alikuwa akilia sana. Kwa hiyo yule mama alikuwa ameungana na wamama wengine wanambembeleza mke wa marehemu. Basi nikafosi na kwenye kuweka mashada nikampeleka mimi mtoto kuweka shada kwenye kaburi la baba yake, huku nikilia kama nilivyoelekezwa na dokta.
Mama yake kila alipomuona mwanae akifanya tukio katika matukio yale matatu, alikuwa akilia kwa uchungu sana. Basi zoezi lile likaendelea mpaka likaisha. Watu wakapiga picha kwenye kaburi. Halafu ukafika ule muda ambao Dr. Luke alinieleza, muda wa watu kuja kutoa mikono ya pole kwa ndugu wa karibu wa marehemu pale pembeni ya kaburi. Nikamrudisha P kwa yule mama. Watu wakawa wanakuja kutoa mikono ya pole, huku makundi makubwa ya watu wakiwa wanaondoka, wameshamaliza jukumu la kuzika. Mimi nikalisogelea kaburi, nikainama kama nasali, nikaanza kulia. Nikalia sana kama nilivyoelekezwa na dokta. Nikalia mpaka nikahakikisha kuwa mke wa marehemu ameniona nikiwa nalia pale kaburini, kwenye kaburi la mumewe. Nilipomaliza nikainuka. Nilipoinuka moja kwa moja nikamsogelea yule mwanamke, mke wa marehemu, nikampa mkono. Aliponipa mkono nikamvuta kumkumbatia. Nilipomkumbatia nikamwambia, Biblia inasema huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Halafu nikafuatia na yale maneno aliyonieleza Dr. Luke. Nikamwambia, najua upo kwenye huzuni, lakini nisiposema leo sitoweza tena kusema. Nililiweka moyoni muda mrefu sana na kupenda sana. Nikamshikisha namba yangu ya simu mkononi, nikamwachia, nikageuka, nikapiga hatua kuondoka. Moyoni nikajiambia, jukumu langu nimelikamilisha, ninachosubiri ni matokeo. Basi hatua ya kwanza, ya pili, nikasikia kishindo ti. Kugeuka, yule mwanamke ameanguka chini na kupoteza fahamu. Mmoja kati ya wanawake waliokuwa karibu naye akaninyoshea kidole, akasema, yule kaka kuna kitu amemnong'oneza. Baada ya kumnong'oneza ndio ameanguka na kuzimia. Nikashtuka kumwona yule mwanamke yupo chini. Nikasikia sauti ya mwanaume mtu mzima ikiuliza, kwani umemnong'oneza nini mpaka ameanguka? Kuinua uso, yule aliyeniuliza vile alikuwa ni mmoja kati ya wale wazee waliokuwa wamevaa suti nyeusi, wamekaa mstari wa kwanza kabisa kule nyumbani kwenye msiba. Nikamwambia sijamueleza chochote zaidi ya kumpa pole. Yule mwanamke akaendelea kusisitiza kuwa Mama P alikuwa sawa tu, watu walikuwa wanampa pole na alikuwa akitabasamu kabisa, lakini baada ya kumnong'oneza ghafla ameanguka. Sasa sijui amemnong'oneza nini. Moyoni nikajiambia leo tafiti inafanya niadhirike. Hofu yangu kubwa ikawa ni kama wataiona ile karatasi ya namba niliyompa yule mwanamke mkononi baada ya kumnong'oneza yale maneno. Nikapiga hatua kumsogelea yule mwanamke kwa karibu pale chini ili nione kama bado anayo ile karatasi mkononi, nimpore wasije wakaiona wakataka kuipiga ile namba ya kwenye karatasi, nikaaibika. Basi huku nikisema mimi nimempa pole tu, nikawa nasogea kumsogelea kuangalia mkononi, mkono ambao nilimshikisha ile karatasi. Kuangalia kwenye ule mkono haukuwa na chochote. Ikabidi nikaze macho kuangalia maeneo ya pale chini, labda alivyoanguka atakuwa aliiachia, kwa hiyo itakuwa imeanguka pale chini. Nikaangalia, lakini hapakuwa na kitu. Nikajiambia au kuna mtu kaiona kaichukua. Nikajiambia hapa mambo yameshaharibika, nifanye tu niondoke. Basi nikataka kuanza kupiga hatua ili niondoke. Kuna dada mmoja akauliza, kwani huyu ni nani? Maana nilimuona sana akiwa amembeba P. Ni nani huyu? Kweli watu kila mmoja akaanza kuuliza, kwani nani huyu? Nikajiambia hapa najitambulishaje? Leo tafiti ya Dr. Luke inaniumbua.
Wamama wakawa wanaendelea kumpepea Mama P pale chini alipoanguka. Yule mzee aliyeniuliza nimemnong'oneza nini Mama P akauliza, kwani we ni nani? Mbona ndugu wote hapa hakuna anayekujua? Nikasema mimi. Kabla sijajibu, tukasikia mtu akikohoa. Kuangalia, alikuwa ni Mama P amezinduka. Watu wote wakapiga hatua kumsogelea ili wamuulize imekuwaje. Watu walipomsogelea Mama P, nikajiambia hapa ndio pa kuondokea. Basi nikaanza kupiga hatua kutaka kuondoka. Hatua tatu tu nikasikia sauti ikisema, mbona anaondoka huyo na hatujamjua ni nani? Nikasimama, nikasema mimi nipo. Yule mzee kwa jazba akatoka pale alipokuwa amemfuata Mama P, akanikimbilia, akanishika shati, akasema njoo, usiondoke mpaka tujue wewe ni nani. Siku hizi kwenye misiba watu ndio wanatumia kufanya matukio yao ya wizi na utapeli. Dada mmoja akasema atakuwa tapeli huyu. Nikaulizwa wewe ni nani? Nikasema mimi. Nikaanza kujing'atang'ata, nikawa sijui niseme nini, sijui niseme mimi ni nani, sababu karibu ndugu wote na jamaa wa karibu wa marehemu wapo pale. Kabla sijaendelea, nikasikia sauti ikisema huyu atakuwa mwizi tu wa kupiga huyu. Watu wakasema apigwe apigwe. Nikasikia sauti ya kike ikisema huyu ni mtoto wa mwenye nyumba yetu pale tulipopanga. Kugeuka ni Mama P ndiyo amesema maneno hayo. Yule mzee aliyekuwa amenishika kama kunikunja akaniachia kwa aibu, kisha kwa sauti ya chini na upole akaniambia, tuwie radhi sana kijana, tuwie radhi. Nikamwambia usijali mzee, usijali, naelewa lazima muchukue tahadhari, wasiwasi ndiyo akili. Jamani, poleni sana, mimi naomba niende tu, nilikuwa nina majukumu na yawahi. Yule mzee pamoja na wale kina mama wakaniomba sana radhi, nikawaambia haina shida, kisha nikaondoka pale makaburini. Nilipotoka moja kwa moja nikawa naelekea chuoni, ofisini kwa Dr. Luke ili nikamueleze yaliyotokea. Wakati niko njiani nikawa najiambia, kwa nini kanitetea yule mwanamke? Amejua kama mimi ni nani? Au Dr. Luke alimwambia kama nitakuja kumtongoza? Mbona sielewi? Mbona hii tafiti inanichanganya? Basi nikawa nikijiuliza swali lile bila kupata majibu mpaka nikafika chuoni, ofisini kwa Dr. Luke. Kufika, dokta alikuwa ofisini. Nikagonga mlango wa ofisi yake, akanijibu pita. Nikaingia. Kuingia akaniuliza, vipi, mmezika salama? Nikamwambia tumezika salama, lakini leo kidogo niumbuke. Dokta akaniuliza kuumbuka na nini? Nikamwambia nilifanya yote kama ulivyonielekeza. Mwisho, baada ya kulia kwenye kaburi, niliposimama na kumfuata yule mwanamke ili nimweleze yale maneno uliyoniambia, nilipomweleza nikamshikisha na namba yangu ya simu mkononi, kisha nikapiga hatua ili kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili, yule dada akaanguka na kuzimia. Nikashtuka sana, lakini kabla sijaendelea, Dr. Luke akanikatisha, akaniambia, nilikuambia kabla ya kumweleza yale maneno uanze na maneno mengine yoyote mazuri. Ulifanya hivyo? Nikamwambia ndiyo, nilifanya hivyo. Akaniuliza umemweleza nini? Nikamwambia nimemweleza mstari kutoka kwenye Biblia. Dokta akaniuliza mstari gani? Nikamwambia mstari unaosema huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Dokta akatabasamu, kisha akaniambia umeanza kuwa msanii mzuri sasa kwenye sanaa ya utongozaji. Ulifanya uchaguzi sahihi wa maneno ya kutanguliza. Ehe, ikawaje baada ya kuzimia? Nikamwambia kuna mtu akasema kwa nguvu kuwa yule mwanamke amezimia baada ya mimi kumnong'oneza jambo. Watu wakaanza kuhoji nimemnong'oneza nini. Nikaanza kupata hofu, Hofu kubwa ikawa ni vipi kama wataona ile karatasi niliyomwandikia namba. Nikalazimika kusogea karibu kuangalia kama itakuwa imeanguka ili niiokote, kupoteza ushahidi, lakini sikuiona kabisa. Nikaangalia mkononi nilipomshikisha, pia sikuiona. Watu wakaanza kuulizana, mimi ni nani kwani? Mbona waliniona kwenye matukio yote muhimu nikiwa nimembeba mtoto wa marehemu? Basi watu wote wakaanza kuuliza mimi ni nani? Ghafla yule mwanamke akazinduka, watu wote wakamsogelea kwenda kumuuliza imekuwaje. Mimi nikabaki nimesimama mwenyewe, nikajiambia hapa ndio pazuri, niondoke nikimbie, kwa kuwa watu wote walikuwa wamesogea kumwangalia yeye. Basi ile naondoka tu, kuna mwanamke mmoja akaniona, akasema, jamani, anaondoka huyu bila kutueleza yeye ni nani. Watu wakaanza kusema atueleze, atueleze, atakuwa tapeli au mwizi. Siku hizi matapeli wanatumia sana misiba kufanya matukio yao. Basi watu wote wakasema nijieleze, niwaeleze kuwa mimi ni nani. Nikawa nimeshikwa na kigugumizi, sijui niseme nini. Sikujua niseme mimi ni nani, maana ndugu na jamaa wote wa karibu wa marehemu walikuwa pale. Basi nikawa najing'atang'ata. Wakati najing'atang'ata, sikuamini alichokifanya yule mwanamke. Dokta akauliza kwa shauku, alifanya nini? Nikamwambia aliniokoa. Akasema mimi ni mtoto wa baba mwenye nyumba walipopanga. Sikuamini. Dokta akaanza kucheka sana. Nikamuuliza mbona unacheka? Dokta akaniambia mwanamke siku zote hana wema wa bure. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia hakuna wema wa hivi hivi tu kutoka kwa mwanamke, tena ambaye hakujui kabisa, sio bure, kuna kitu. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia sijui, lakini kipo kitu. Nikamuuliza kwa hiyo tunafanyaje? Dokta akaniambia kwa sasa hakuna cha kufanya, huyu atakutafuta tu, wala usijali. Nikamuuliza ananitafutaje? Kwanza hata namba yangu ya simu sidhani kama anayo. Kama nilivyokueleza, niliitafuta sana ile karatasi pale chini, lakini sikuiona. Dokta akaniambia amini ninachokueleza, atakutafuta tu, tena kuna uwezekano hiyo namba anayo yeye mwenyewe, sio bure, sio bure kabisa. Mwanamke kuongea uongo ili kukutetea wewe, mtu ambaye hakujui, ndio kwanza amekuona leo, sio rahisi. Nothing goes for nothing, kuna kitu tu. Dokta alipomaliza tu kusema vile, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni namba mpya. Nikajiuliza atakuwa nani? Basi nikaipokea ile simu, ikaweka sikioni. Kuweka sikioni, nikasikia sauti ya mwanamke akiongea kwa sauti ya chini akisema, kesho saa 4 asubuhi nitakuwa kanisani St. Peters, naomba tukutane pale ndani ya kanisa, Jessica. Kisha akakata simu. Nikasema kwa kushangaa, Jessica? Dr. Luke akasema Jessica ndio yule mwanamke aliyefiwa na mumewe. Anasemaje? Nikamwambia ameniambia kesho saa 4 asubuhi tukutane kanisani St. Peters, sijui ana nini. Dokta akaniambia nilikuambia hakuna wema wa bure kutoka kwa mwanamke, hakuna. Nilijua tu kuna kitu, sio bure. Dokta aliposema vile, mimi nikarudia tena swali nililomuuliza mwanzo. Nikamuuliza kuna kitu gani? Dr. Luke akaniambia utaenda kukijua kesho saa 4 asubuhi. Si umeitwa? Itikia wito, lakini unatakiwa uwe makini sana na kukumbusha, wanawake hawaeleweki, hawajui nini wanataka. Kuwa makini. Ukiona mtu unamtongoza halafu anakuita kanisani. Hii ni tafsiri halisi ya kutokueleweka kwa wanawake. Kesho itabidi uende, na utakapoenda kuwa msikivu zaidi, sikiliza zaidi. Hiki ndicho ninachoweza kukueleza kwa sasa, sababu hatujui anakuitia nini, ila mpaka amekuita kuna kitu. Sasa nikukumbushe tu, kazi yangu niliyokupa ni kutongoza. Umeshatongoza, sitaki ufanye tendo, tongoza. Nikamwambia sawa, hata hivyo nimeitwa kanisani, sasa mambo ya tendo yanatokea wapi? Dokta akaniambia, nasisitiza ili ujue kazi niliyokupa, usije ukafanya kama ulichofanya jana. Nikamwambia haina shida. Basi dokta akaniambia unaweza kwenda, tutakutana hapa kesho baada ya kutoka kanisani, utakuja kunipa ripoti. Nikamwambia sawa. Basi nikainuka nikatoka mule ofisini kwa dokta, nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Usiku nikiwa nimejilaza kitandani na tafakari, yule mwanamke aliyefiwa na mumewe atakuwa ananiitia nini kanisani, au anataka kunisema? Na kwa nini dokta anarudia rudia kuwa kuna kitu sio bure? Hicho kitu ni kitu gani? Nikajiuliza sana swali lile bila kupata jibu. Wakati natafakari na kujiuliza, ghafla simu yangu ikaingia message. Kuiangalia, ilikuwa ni message kutoka kwa bibi harusi. Ilikuwa ni message inayosomeka, maneno uliyozungumza jana ukumbini ndiyo yamefanya nijue kweli sina mume. Nikaiangalia ile message, nikajiuliza niijibu au niache. Nikajiambia hata nikijibu najibu nini sasa? Lakini nikajiambia inabidi nisijibu. Kwanza natakiwa niweke akili na nguvu zote kwa huyu anayeniita kanisani kesho. Dokta alishaniambia bibi harusi tumeshamalizana naye. Basi sikujibu ile message. Nikajigeuza geuza pale kitandani, mwisho nikalala. Asubuhi palivyokucha nikaendelea na ratiba zangu. Ilipofika saa 4 nikaelekea St. Peters kwa ajili ya kukutana na yule mwanamke aliyefiwa na mumewe. Basi nilipofika nikaingia ndani ya kanisa kama alivyonielekeza. Kuingia nikakuta kanisa lipo tupu, tupu kabisa. Kuna watu wawili tu. Mtu mmoja alikuwa akifanya usafi mbele kabisa madhabahuni, na mtu mwingine alikuwa amekaa kwenye benchi. Lilikuwa ni benchi la 4 kutoka mbele. Alikuwa ni mwanamke. Nilikuwa nikimuona kwa nyuma, nikajiuliza ndiyo yule au. Alikuwa amevaa gauni jeusi na kofia nyeusi. Kofia aliyokuwa amevaa ni kofia kama alizokuwa akivaa malkia wa Uingereza. Nikapiga hatua nikasogea pale kwenye benchi. Baada ya kusogea, yule mwanamke aliponiona akaniashiria nikakae pembeni yake. Kweli alikuwa ndiyo mwanamke yule yule aliyefiwa na mumewe. Nikaingia kwenye benchi nikaenda kuketi pembeni yake. Nilipokaa akafuta machozi machoni mwake, akawa yupo kimya. Mimi pia nikawa kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha akaniuliza, una umri gani? Nikamwambia miaka 24. Akaniambia, bado mvulana kabisa. Umetolea wapi ujasiri wa kuja kumtongoza mwanamke asiyekujua aliyekuzidi miaka 10, tena kwenye mazishi ya mumewe? Nikamwambia naomba unisamehe, wala sikujua kama ni ujasiri mkubwa kiasi hicho. Nilichofanya kwangu ilikuwa ni kutamka tu nilichoshindwa kutamka siku zote hizo tangu nilipokufahamu. Yule mwanamke akaniuliza, unanifahamu? Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza, una muda gani tangu unifahamu? Nikamwambia miaka 2.5. Yule mwanamke akakaa kimya na mimi nikakaa kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha akaniuliza, ulikuwa unamfahamu marehemu Prosper? Nikajua kwa vyovyote huyo Prosper ndiyo mumewe. Nikamwambia hapana. Yule mwanamke akakaa kimya tena na mimi nikakaa kimya. Moyoni nikajiuliza, sasa huyu dada kwa hiyo ameniita hapa kuniuliza haya maswali tu, Halafu anakaa kimya, hazungumzi kingine chochote. Nikajiuliza amekusudia kufanya nini? Mbona amekaa kimya? Woga ukaanza kuniingia kwa sababu tulikaa kimya kwa muda mrefu kidogo, tofauti na tulivyokaa kimya mwanzo. Safari hii ukimya ulitawala kama kwa dakika 15 hivi. Kila mtu akawa kimya kivyake. Mwisho nikaona ngoja mimi nimuulize. Nikamwambia naweza kukuuliza? Akaniambia uliza. Nikamwambia kwa nini uliamua kuniokoa kwa kunitambulisha kama mtoto wa mwenye nyumba yenu? Yule dada akaniambia wanaume huwa mna akili sana ya kuongopa, lakini huwa hamjui kama mnatuongopea. Sio kwa kuwa hatujui ni uongo, hapana. Ni kwa kuwa tunaamini uongo wenu ni sehemu ya kufikisha hisia zenu kwetu. Mimi nimelia sana jana, sana. Lakini kilio changu hakikuwa ule msiba. Kilio changu kilikuwa ni kile kilichosababisha mume wangu afe. Kama ingekuwa mtu akifa anarudi, basi mume wangu siku ambayo angerudi, mimi ndio ningemuua tena. Kwa shauku nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia sisi wanawake ndio maana Mungu alituumba na maziwa. Alikuwa na hekima kubwa sana kufanya hivi. Ukiacha ile hekima ya kunyonyesha mtoto, lakini pia alijua hivi vifua vyetu vitakuwa vikibeba mambo mengi mazito. Wanawake tunasifika sana kama wambea, hatuwezi kutunza siri, lakini sio kweli. Tunafanya hivyo kwa siri za watu, sio kwenye siri zetu. Mwanamke anaweza akalibeba jambo kifuani mpaka akafa nalo na asijue mtu yoyote. Nikupe mfano mdogo. Ndio maana mke akimfumania mume anaweza kusamehe, lakini kinyume chake haiwezekani. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwongopea Jeff. Akaniambia Jeff, kitendo ulichofanya cha kunitongoza siku ya jana kwenye yale mazingira ndio kimefanya nikuite hapa leo. Nimependa sana ujasiri wako. Ujasiri kama ule mtu hawezi kuufanya, labda awe anaendeshwa na hisia na si akili za kawaida. Laiti ningekuwa binti wa makamo yako, basi ningesema nimekutana na mwanaume wa maisha yangu na ningekukubali pale pale. Lakini kwa bahati mbaya nimeshaingia kwenye mivurugano ya maisha, siwezi tena kuingia kwenye mahusiano. Yule mwanamke akakaa kimya. Nikajiambia ina maana ndio ameshanikataa. Sasa kama amenikataa, aliniita hapa kufanya nini? Yule mwanamke akaniambia mume wangu amekufa, lakini kuna kesi ipo mahakamani. Haina haja ya kukueleza sana kuhusu hii kesi, na wala mimi sina haja ya kutaka kukujua wewe au kujua ulinifahamu vipi, uliniona wapi, unanipenda kweli au ni maneno tu. Yote hayo sina haja nayo. Ila kwenye hiyo kesi, mimi niliposimama mahakamani nilimsingizia jambo mume wangu. Kabla yule mwanamke hajaendelea, ghafla akatokea kiongozi wa pale kanisani, akatusalimia, tukamuitika. Akampa mkono yule mwanamke, akamwambia pole sana, pole, Mungu akutie nguvu, pole, pole sana. Ni nyakati ngumu sana, lakini zitapita, ni mapito tu. Kila yule kiongozi alipokuwa akizungumza, yule mwanamke akawa anajibu asante, amina, asante, amina. Akajibu vile mpaka yule kiongozi akamaliza kumpa pole. Alipomaliza akanigeukia mimi, akauliza, huyu ndio shemeji yako uliyenieleza? Yule mwanamke akamjibu ndio, ndio huyu. Yule kiongozi akanipa mkono, akaniambia pole sana. Nikamjibu asante. Yule kiongozi akaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali, akatoa funguo ya kitasa cha mlango, Kampa yule mwanamke, akamwambia hii hapa, mtatumia ile ofisi ya mwisho kabisa, mkono wa kulia. Yule mwanamke akamjibu asante sana. Yule kiongozi akasema, Mungu asimamie mazungumzo yenu yawe na matokeo chanya. Mimi na yule mwanamke kwa pamoja tukajibu amina. Yule kiongozi akaondoka. Alipoondoka, Mama P akaniambia, mahakamani nilimsingizia mume wangu jambo baya sana, jambo ambalo kiuhalisia hakulifanya, lakini nilimsingizia sababu alikuwa akifanya jambo lile na malaya zake. Sasa nalazimika kuthibitisha kuwa kweli nilifanyiwa hilo jambo na mume wangu, lakini kutokana na ubaya wa jambo lenyewe nilikuwa nashindwa kupata mtu atakayenisaidia. Kama bahati, jana kwa ujasiri ulinifuata ukanitongoza, tena katika mazingira magumu ambayo hakuna anayeweza kutarajia kutongozwa kwenye mazingira kama yale. Hakuna. Lakini wewe ulifanya hivyo. Nisikilize, mimi sitaki kujua chochote. Sitaki kukujua wewe, sitaki kujua unanipenda au hunipendi. Hapana. Mimi ninachotaka wewe ndio unisaidie ushahidi wangu kukamilika. Natakiwa kupanda mahakamani baada ya siku 5. Kwa mazingira yangu nimeshindwa kwenda sehemu nyingine, nimelazimika kuja hapa kanisani. Kwa hiyo utanisaidia hapa hapa kanisani, kwenye hii ofisi tuliyopewa funguo yake. Kwa shauku nikamuuliza, msaada gani unataka? Akaniambia, nataka kukamilisha ushahidi, sababu nilimsingizia mume wangu kuwa alikuwa akiniingilia kinyume na maumbile. Usikose sehemu ya pili kesho saa 3 usiku. Asante sana, pamoja sana.